Ebana, niko na Shishi Food maarufu kama Shilole. Mwanadada huyu amezua gumzo ama mjadala huko mtandaoni mara tu baada ya kuwaposti watoto wake. Aisee, watu wengi sana wameshangaa, la kumbe Shilole una mabinti wakubwa kama hivi, alafu na vituko ambavyo huwa unatuonyesha huko mtandaoni azifu hauna watoto wakubwa, kumbe una mabinti wakubwa kiasi hiki. Of course wengi sana wamempongeza Shilole kwa umri wake huo, lakini pia kwa namna ambavyo tunamfahamu na amekuwa msiri kweli kwenye kuwaweka watoto wake mitandaoni, tofauti na mastaa wengine ambao watoto wake tunawafahamu tangu kuzaliwa mpaka kukua kwao. Lakini Shilole hii ni mara ya kwanza kabisa ameweza kuwaposti clearly akiwa yeye pamoja na watoto wake, na kama aliwahi kuposti basi ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo of course, na pengine watoto hawakuwa wakubwa, kwa sababu reaction ya watu mara tu baada ya hao watoto ama picha kusambaa huko mtandaoni ni design fulani hivi kama watu wengi hawakuwa wakiwafahamu hao watoto, hawajawahi kuwaona, na ndio maana limekuwa ni jambo la kupendeza machoni pa wengi, huku wengine wakijiuliza kwamba kama umeweza kuwaficha miaka yote hiyo, imekuwaje leo hii kuwa expose ama kuwaweka mitandaoni? Bana, ni maamuzi tu ya mtu binafsi, unajua huenda yeye mwenyewe ameplani basi ama ameona ni vyema watoto wake tuweze kuwajua angalau hata kwa sura, kwa sababu sio kwamba amewatagi kuonyesha akaunti zao na kadhalika, hapana. Sema tu yeye amewaposti hapo na kuwaweka, hata majina tu hajatutambulisha. Sema kuna watu wengine wa karibu naye nimesikia wanasema mara Mama Joyce mara nini, kwa huenda kuna mtoto hapo anaitwa Joyce na kadhalika, lakini ni jambo ambalo ni la kupendeza sana. Kiachana na matani ya Shilole, the way anavyo react ama lifestyle yake mitandaoni, kumbe ana mabinti wakubwa kweli kweli na ni warembo. Of course hayo yote yametokea siku ya jana. Unafahamu jana ilikuwa ni birthday yake Shilole, tarehe 20 ya mwezi wa 12, ametimiza miaka 34. Sema tu siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ni ya busy mno, na ndio maana hata matukio mengine huku hatukuweza kuyapata kutokana na kwamba the most trending story ilikuwa ni kuhusiana na msiba wa Lulu Diva ama wa mama wa Lulu Diva. Kwa hiyo habari nyingi sana zililenga upande ule, kwa sababu jana ndio ilikuwa dua pale nyumbani na hatimaye kumsafirisha. Kwa hiyo hata mastaa wengi walijitahidi sana kuwa huku na huku, yani walijitahidi huku kumfariji Lulu Diva, lakini at the same time kuna wishes nyingi sana ambazo mastaa wamemuishi huyu Shilole. Sema tu ndo vile, yani kwa kuwa mambo yalikuwa mengi ya msiba, mambo yakawa yameingiliana. Lakini Shilole siku ya jana ilikuwa ni anatimiza miaka kadhaa, na katika harakati za kufurahia amejikuta amewaposti watoto wake katika picha ya pamoja. Alifanya photoshoot pamoja na watoto wake hao wawili, ni mabinti wakubwa ambao watu wengi sana wamependezwa kuwaona kwa mara ya kwanza na kusema kwamba Shilole, kweli kabisa umekuwa na maisha ya kificho, kuwaficha watoto wako, lakini ni jambo ambalo linaonekana kuwa jema na kadhalika, kwa sababu wewe ni star, alafu tena waweke watoto wako mitandaoni. Social labda ana focus zaidi ili waweze kusoma, kwa sababu watoto bana ukishawaingiza kwenye mambo haya ya mitandaoni, kitabu tena kinakuwa da ni sawa atasoma, lakini ndo hivyo umaarufu nao unakuwa uko mbioni ama unamnyemelea. Kwa hiyo Shilole huenda ana sababu zake binafsi za kutowaweka hao watu ama hao watoto wake mitandaoni, ila tu amekuja kuwaposti siku ya jana na watu wengi sana wamekuwa surprised. Sasa nije kwenye kukusomea hizi wishes mbalimbali kutoka kwa mastaa mbalimbali katika harakati za kumuishi Shilole. Alafu yeye mwenyewe Shilole sasa alivyoposti hawa watoto, kuna kitu ambacho alikiandika na comment pia nitakupitisha. Shilole ameposti hawa watoto wake, yeye na watoto wake. Hapa aliweka slide kama tatu hivi, ni picha za kupendeza kweli. Kuna huyu ambaye anaonekana ni mkubwa, ndiye binti mkubwa, alafu kuna huyu mwingine, wote ni mabinti by the way. Na inavyosemekana sasa hivi Shilole ni mjamzito. Yes, ana ujauzito wa nani huyu? Wa mume wake huyo Romi 3D. Sasa hatujajua kama bado ipo ama ni vipi, ila muonekano wa Shilole siku za hivi karibuni umezua gumzo, kitambi nini, mwili kufutuka, huku wengine wakifikiria kwamba ako mjamzito. Lakini ukijaribu kutazama vizuri katika hizi photoshoot mpya za birthday, katumbo hakaonekani, ni mwili tu ndo umejazia. Sasa sijui ndo kwa kuwa wenzetu wana miili, mimba zinakuwa zinakaa momo ndani kwa ndani, hazionekani zaidi ama ni vipi, lakini ndo hivyo. Hii picha inamuonyesha yeye akiwa na mabinti zake wawili, tena amefanana nao sana. Shilole aliandika, zawadi za thamani sana kutoka kwa Mungu ambazo nitaziomba maisha yangu yote ni nyie mabinti zangu. Birthday yangu inaleta maana zaidi kwa sababu Mungu amenipa nyie vipenzi na mashosti wangu wa ukweli. Yes, ameandika hivyo kwamba yani zawadi yake ya thamani sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ambazo ataziomba katika maisha yake ni hawa mabinti zake ama hawa watoto wake. Kwa hiyo birthday yake inakuwa ni ya baraka ama inaleta maana kwa sababu ya uwepo wa watoto wake katika maisha yake. Na bila shaka hawa watoto ni baba tofauti. Yes, hajazaa na baba mmoja, kwa sababu ukiangalia tu hivi unaweza ukaona kabisa ni kwamba huyu mmoja ndo amefanana zaidi na Shilole, japo kwa wote wamefanana na Shilole, lakini kuna haka kengine haka ndo kamefanana naye zaidi, haka kadogo. Yes, sasa hapa ni watoto wa baba tofauti. Hata Shilole pia alishawahi kutueleza kwamba amezaa akiwa na umri mdogo. Sasa kama sasa hivi ana umri wa miaka 34, alafu ukimwangalia huyu binti wa kwanza hapa, nahisi anaweza kafikisha hata kwenye miaka 19, 18 hivi na kadhalika. Kwa hiyo hawa mabinti amewapata akiwa na umri mdogo na ni kwa baba tofauti tofauti. Kwa Shilole ameandika hivyo huku watu wengi sana wakipendezwa na namna ambavyo amewaweka wazi watoto wake ama amewaposti watoto wake kwa lengo la mashabiki zake labda kuwajua na si vinginevyo. Nimeona comment hapa ya naibu spika wa bunge Tulia Ackson, yeye aliandika her birthday beautiful, love you little sister. Leno Shilole akareply akasema thanks my love sister. Kuna Faima hapa kaeka vimoji vya fire. Kuna Aunty Ezekiel akasema wazuri, yani watoto wazuri. Then Shilole akamjibu akasema asante mama mkwe. Huyu hapa anasema warembo jamani, aisee umekuza dada. Huyu hapa anasema huyu wa kwanza copy and paste wazuri, mashallah, ongela Shilole. Huo wengi sana hapa. Huyu hapa Maimartha akasema wanangu. Huyu hapa anasema furahia siku yako ya kuzaliwa mami. Huyu hapa anasema watunze tu, watunze tu my dear, ndio utajiri mwingine huu. Mwingine akasema huyu wa vanilla ndio una huyo wa vanilla moto unawaka Shilole. Mwingine akasema Shishi niko single mama mkwe. Jamani, watu wanaanza kupanga foleni hapo kwa hao watoto. Huyu hapa anasema dashishi, mimi naomba huyo wa kushoto mwenye kaublaki fulani hivi. Huyu hapa anasema inabidi tusogee karibu maana chakula vimekuwa. Huyu hapa anasema umefanana sana na mwanao mdogo. Mwingine akasema birthday Shishi, mwanamke mpambanaji, Mungu akujalie maisha marefu, uje uone na watoto wa watoto wako. Mwingine akasema da, kuzaa mapema kuzuri, Shishi analingana na binti zake. Naona mwingine akasema kwamba mashallah warembo. Mwingine akasema waweke mbali na hehe hapo kwako please. Kwa ndo hivyo hapa anasema mabinti wetu ni warembo sana. Mwingine akasema mwenye kidoti kichwani copy and paste. Mungu fundi. Huyu hapa anasema yani hawa watoto hata siwajuagi, lakini yule mtoto wa superstar nani sijui yule, hata iwe gizani nitamjua. Mwingine akasema kumbe kupenda kote vijana una watoto wakubwa hivi da, na mshauri yule kijana ale kuku na mayai kweli itapendeza zaidi, sio akili yangu lakini. Hapa anasema da, yani mama mkwe unaona hapo mkubwa tunaendana. Unaona hapo mkubwa tunaendana. Happy birthday both. Kubwa naendelea kuishi. Kwa hiyo huyu hapa anasema sema umefanana nao sana, sijui kama utanikubalia kumchukua huyo wa mwisho awe rafiki yangu, maana mama akishakubali yeye, hata asipokubali tutaishi naye. Kwa hiyo ndo hivyo, utani ni mwingi kweli mara tu baada ya Shilole kuexpose hao mabinti zake, na unafahamu wote ni wa kike. Yes, tafikia stage wataolewa na kadhalika, lakini wengine wamehoji kwamba kama Shilole na mabinti wakubwa kiasi hiko, kwa nini unafanya haya kuwafanya hivi? Yani kwa nini unafanya haya ambayo unayafanya? Kwamba leo kuna Uchebe, unaona umeachana na Uchebe umekuja kwa Romi, huku wengine wakifikiria kwamba ni watu ambao wana umri mdogo kuliko hata yeye Shilole. Unaona, kwa wengine wameona kama si kitu kizuri ama si picha nzuri sana, kwa sababu watoto wale ni wakubwa na watoto mara nyingi sana kuna vitu ambavyo wanaviiga kutoka kwa wazazi. Sasa mama akiwa hivi, sisi watoto tunatutengenezea mazingira gani? Afu isitoshe ni mabinti hawa, ni mabinti watoto wa kike. Unaona, yani hope unafahamu yale mambo ya watoto wa kike wakiwa kwenye teenagers na kadhalika. Sasa ndo hivyo, ndo kitu ambacho kimetokea. Mjadala ni mzito sana. All in all, watu wengi sana wamependezwa na hilo. Nikirudi kwenye wishes mbalimbali kutoka kwa mastaa tofauti kwenye birthday yake Kwenye birthday yake Shilole. Kuna huyu hapa aliandika, mdada mpambanaji asiye na makuu, mtu wa kujienjoy, mpenda watu hata kama watu hawampendi. Happy birthday Shilole wangu, unajua kama nakupenda sana. Enjoy your day baby, makopakopa mengi kwako. Mwingine huyu ni Dina Marious akaandika, Zuena mama yao kina Joyce, happy birthday kipenzi changu Shilole. Huwa nakufurahia sana sababu najua kiasi gani umepambana kuwa hapo ulipo. Nakumbuka chumba chetu kule Kinondoni, nilikuwa nakuja kula ugali na mchicha na karanga, mlenda na samaki, kina Joyce wakiwa wadogo. Baada ya shibe ni usingizi. Hapo bado kuzaliwa Shishi Food, ila mapenzi na jiko ulikuwa nayo. Ukitoka uigizaji na kuanza kupambania mziki, na sasa mgahawa mkubwa wa chakula. Namshukuru Mungu nimekuona hatua zako, hofu zako, hata pale uliona huwezi, una kitu kizito moyoni, utakuja kwangu tutaongea kupeana moyo. Naelewa kwa nini leo hii unakula ugali wako na kufurahia maisha umeyapigania, umeyasotea. Umejaribu kusukuma milango mbalimbali mpaka kufikia hapo. Nakupenda sana sana. Kwa sasa mdogo wangu, miaka 34 uliotimiza leo, na kuombea kwa Mungu uzidishe utulivu. Ishi na watu, kaa kwa akili kwenye utulivu, utasikia na kuona vizuri, kisha akili zako zitakuongoza. Happy birthday my love Shilole. Huyu ni Dina Marious amekuja na ujumbe mzito kweli kweli. Aunty Ezekiel aliandika, tajiri na mali zake, maskini na watoto wake. Happy birthday Mama Rahma, happy birthday Mama Joyce, happy birthday mkwe wangu, nakupenda unajua. Huyu sasa ndo ametaja majina ya watoto kwamba hapa kuna Rahma, kuna Joyce pia. Kwa bila shaka mwingine amezaa na Mkristo na mwingine ni Muislamu. Rahma na Joyce. Hatujui sasa hapa Rahma ni wa kushoto ama wa kulia na Joyce ni yupi. Wishes bado zinaendelea, wengi sana wamejitahidi. Kuna huyu Queen Darleen alisema I love you shida wangu Shilole. Kuna Esha Buheti sasa ambaye kipindi cha kati hapo kuna ugomvi mkubwa uliibuka kati yao huku akihusishwa na Alikiba, then akaandika happy birthday Zuena na kutakia maisha marefu yenye baraka tele, love you. Kwa hiyo mwingine hapa kuna Zamaradi, of course nimeona post yake Zamaradi na wengine wengi. Yes, Zamaradi. Kuna Wolper amesema happy birthday love, Mungu akupe kila hitaji la moyo wako, nguo hizi ndo uwe unavaa. Jamani, Zamaradi akasema leo umeufungua rasmi kitabu chako cha 34. Ni maombi yangu kwa Muumba kitabu hiki kijae simulizi za kufurahisha huku kikipambwa na hadithi za ushindi katika vita na changamoto kupitia visa mbalimbali vitakavyokuwa vimeandikwa na mwandishi wa maisha yetu, ili ikifika wakati wa kufunga kitabu hiki kwa ajili ya kufungua kingine, tusherehekee kwa machozi ya furaha huku tukipeleka sifa, utukufu na shukrani kwa Mungu wetu kwa yale aliyoyaandika ndani ya kitabu. Nikutakie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akuongoze mpiganaji wangu. Mimi nakupenda sana sana Shilole. NB, shemeji kaupiga mwingi sana kwenye photoshoot hii. Umependeza mno. Kongole kwako Bwana Shem. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi sana wamezisifia pia hizi picha ama photoshoot. Unafahamu hata mume wake ni photographer. Kwa hiyo haya yote yanafanywa na mume wake, na hivyo watoto wake hapo wanaonekana na issue nyingine kama hizo. Drop comment yako niambie mtazamo wako kwa mara ya kwanza kuwaona mabinti wa Shilole hapo, utaniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.